Watu hawataki kupima katika zahanati za vijiji vyetu, za mitaa yetu na vituo vya afya vya kata vyetu, kwa sababu nikipima majibu yangu kesho yako mtaani, kila mtu anajua jamaa tayari yule ana ngoma. Kwa hiyo nitoe onyo kali kwa baadhi ya watoa huduma za afya kuzingatia maadili ya kazi na kiapo cha kazi zetu. Lazima tuzingatie usiri, usiri, usiri. Na ndio maana sasa hivi tunategemea kuja na mfumo wa kutumia wa kielektroniki ili watu wanaopima wasiweze pia kutambulika kwa rahisi, na akiwa Tanga, akiwa Namtumbo, akiwa Songea, akiwa Mbamba Bay, Nyasa, anaweza akaweza kupata taarifa zake popote alipo na akachukua dawa popote. Huo ndio mwelekeo ambao tunataka kwenda nao. Wakati tunazindua kampeni hii ya Furaha Yangu, Pima Jitambue Ishi, nafurahi kwamba mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na shirika la Henry Jackson Foundation, Medical Research International na mHealth tutazindua mfumo wa Fasta ambao utaanza kutekelezwa katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Kama tulivyoelezwa, huduma hii itawezesha watu wanaoishi na VVU kupokea ujumbe kwa njia ya simu na kufanya tathmini ya kila mwezi ya mwenendo wa tiba. Nimesema kwamba tumeanza kutoa dawa kwa miezi mitatu. Kwa hiyo mtu hana haja ya kwenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya. Kupitia mpango huu wa Fasta ataweza kuongea na mtoa huduma au kupata taarifa kuhusu mwenendo wa matibabu, kupata elimu zaidi ya kutumia ARV kwa usahihi na kukumbushwa tarehe za kwenda kliniki za tiba na mafunzo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba huduma hii ya Fasta itasaidia utekelezaji wa kampeni ya Furaha Yangu kwa kuhakikisha kuwa walioanzishiwa ARV wanakuwa na ufuasi mzuri wa ARV.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.